Sana. Na wacha niwatakie asubuhi njema ya heri na baraka. Amen, amen.
Amen.
Tuna furaha kubwa sana kuwa miongoni mwenu katika asubuhi ya leo.
Amen.
Na furaha hii inatoka katika vilindi vya mioyo yetu.
Amen, amen.
Haleluya.
Amen.
Na karibu kwa wapendwa wote ambao wamekuja kukusanyika nasi hapa. Bwana awabariki sana. Wandugu kutoka Bukavu, mjisikie kuwa hapa mko nyumbani kwenu.
Amen.
Hapa ni kwenu. Sote tuna damu moja ambayo ni damu ya Bwana wetu Yesu Kristo.
Amen.
Kwa hiyo msijisi kama vile wageni wageni sana, lakini hapa ni nyumbani.
Amen.
Wana ujumbe kote duniani tumeunganishwa kwa neno la wakati ambalo ni neno la ndugu yetu William Marrion Branham.
Amen.
Alikuja kumfunulia katika siku za mwisho.
Amen.
Na ni hilo ambalo limetuunganisha.
Amen.
Amen, amen.
Amen.
Kwa hiyo haijalishi umetoka wapi, ukikuta ndugu, basi unakuwa ndugu yetu.
Amen.
Sababu tunajua si wote wanaoitwa kuamini ujumbe huu. Huu ujumbe ni kwa ajili ya wateule peke yake.
Amen, amen.
Na wateule watakaposikia hili neno wataliamini.
Amen.
Wala si kwa hiari lao, ni kwa nguvu. Kwa sababu wana mbegu ya Mungu ndani yao.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Wapendwa ambao mliamini hapa katika hii Injili, Bwana wabariki sana. Furaha kubwa sana kuwaona.
Amen.
Mnakuja katika zizi la wanatai.
Amen.
Hivi na nyinyi mmekuwa wanatai. Kwa hiyo karibuni sana.
Amen.
Mtaendelea kujifunza mambo mengi sana pole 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 pole, na mtaendelea kupata ufunuo wa yaliyo mengi.
Amen.
Na Bwana ataendelea kuwafunulia mengi zaidi.
Amen, amen.
Amen, amen.
Amen.
Kwa hiyo mnachotakiwa tu msichelewe ibadani. Wadada mnasikia? Hapana kuchelewa ibadani. Njoo kanisani. Amen.
Amen.
Na nyinyi ambao ni wazee hawa wapya mjaribu kuwalea.
Amen, amen.
Mtu Ukristo ni kama kuzaliwa kwa kawaida.
Amen.
Mtu anaanza bado ni mtoto, anaendelea anakomaa polepole.
Amen, amen.
Huyu mtu anahitaji kulelewa.
Amen, amen.
Mtu kama ni mtoto kuna wakati anaweza akanyambe katika nguo. Wewe kama mzazi utamlea.
Amen.
Mtu kama ni mtoto anaweza akafanya mambo ambayo sio ya kawaida.
Amen.
Lakini kwa sababu uko mzazi utamlea.
Amen, amen.
Na ndivyo jinsi hawa walivyo kwa sasa. Bado ni watoto wachanga katika imani. Kuna mambo mengine watafanya ambayo yatastua kidogo. Lakini muwaelewe.
Amen.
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 Na muwalee ili mpaka wafike hatua ya kukomaa. Sababu hivyo unaweza ukafika hatua unakuta ndugu anatoka iko na sengeko. Sengeko katikia huko. Usipaniki. Muelewe.
Amen, amen.
Twende pole pole.
Amen.
Amen, amen.
Amen.
Inaweza ikafika hatua ndugu anasimama anakuchapa kofi.
Amen.
Pa.
Pa.
Muelewe.
Amen, amen.
Twende pole pole.
Amen.
Kristo ni mambo ya pole pole.
Amen.
Mpaka akomae. Si mnasikia kuna habari za kuzaliwa mara ya pili?
Amen, amen.
Huku kuzaliwa mara ya pili kunafanana na kuzaliwa kwa mwili. Je, walio hapa mlizaliwa na ndevu? Mlizaliwa mna imvi? Mlizaliwa mkiwa watoto wachanga. Na ikahitajika mlelewe mkiwa wachanga. Na mkakomaa mpaka leo mmekuwa watu wazima. Ukishakuwa mtu mzima unaweza tena ukafanya mambo ya utoto. Mtu mzima ana nyama ndani ya masahani.
Bope. Amen, amen.
Si una tatizo la afya ya kiakili. Hapo sio utasema huyu mpendwa afya yake ya kiakili na matatizo. Lakini kama bado ni mtoto mdogo na kinyama ndani ya sahani anaeleweka tu. Amen.
Amen.
Mambo ya watoto ni hivyo. Wanahitaji kulelewa. Niko na mtoto wangu mmoja anaitwa Jonathan. Sasa alifanya kituko pale nyumbani mpaka nikashangaa. Lakini nilishangaa kitu kimoja, rafiki yake tena aliendelea kumpenda. Iko na rafiki yake mmoja ambaye wanapendana sana. Huyo rafiki yake, baba yake anampiga fimbo kwa ajili ya Jonathan, lakini bado anakuja. Yaani anakuja sinda pale kwangu asubuhi mpaka jioni. Anarudia kwao jioni. Mimi nasema huyu mtu mbona anapenda sana mtoto wangu? Nikamuuliza yeye, sasa wewe unapenda sana Jonathan? Akasema Jonathan ni rafiki yangu sana. Na mimi nampenda sana. Nikaona huyu mtu anapenda sana Jonathan mpaka kwao amepata matatizo na wazazi wake. Sasa sikiliza kituko cha mtoto alichofanya Jonathan. Siku moja mama yake anafanya chakula. Yaani imagine anampenda kiasi hicho huyo rafiki yake.
Lakini juu ya chakula, bugali tu. Mama yake akatengeneza ugali. Yeye na rafiki yake wako mupayote. Sheria akawaita, Jonathan mkuje mkule. Wakaingia. Wako pale mezani. Jonathan akaangalia rafiki yake, akaangalia ugali. Kaangalia rafiki yake, akaangalia ugali.
Mm.
Huyu bwana. Okay, sasa akaambia rafiki, sasa wewe uko rafiki yangu. Sasa hii ugali mimi nafikiri wewe ungeenda kwanza nje. Tukule kwanza, tukishamaliza kula urafiki utaendelea.
Mm.
Kwanza baba yako alifika hapa kukutafuta. Kwa nini hukuenda kwenu? Nafikiri ungeenda kwanza kwenu, urafiki utaendelea baadaye.
Amen.
Mimi nikasema, wewe Jonathan, wewe Jonathan, kwa nini unasema hivyo? Asema, huyu ni rafiki yangu papa. Yeye aende tu, haina shida.
Yes.
Mambo ya utoto ni mambo ya utoto. Ule rafiki yake alinishangaza, akatoka munyumba akaingia mpayote. Kwangu kuko kitu kama payote hivi. Akatoka munyumba akaenda na baridi mpaka mule mpayote. Mimi nikamfuata mule nikamwambia, hapana, kuya ukule. Akasema, rafiki yangu alisema nikale kwanza hapa wamalize kula. Wakimaliza kula urafiki utaendelea. Kwa hiyo siwezi rudia, namsubiria hapa.
Amen.
Sasa kilichonishangaa, iko pale anatulia, hakasiriki. Iko tu. Yaani yeye ameelewa tu. Nikasema hivi Biblia inasema tuwe kama watoto wadogo. Hivi angekuwa mimi. Nikajiweka kwanza mimi. Katungelewana kweli?
Mm. Bob.
Mimi nafikiri hata urafiki ungeisha. Sababu kama angekuwa rafiki yangu Kaluta ndio ananiambia hivyo. Akisema Kaluta, omunjo mamba kalwa chenge. Tono tubi tuoshichwa wese meshi. Kumbe tole mtu. Amen.
Amen. Amen.
Lakini jamaa alikaa pale tu akatulia tu. Jonathan akakula akamaliza. Jonathan kutoka mnyumba tena wale warafiki wanacheka. Nikasema kumbe neno la Mungu ni ngumu eh. Tuwe kama watoto wadogo. Hii moya hii hatutaweza hii.
Ndio, ndio.
Hii hatutaweza. Amen.
Amen. Amen.
Kwa hiyo watoto wanaweza wakafanya mambo ila muwaelewe ni watoto wadogo. Wataendelea kukomaa vizuri katika neno. Msiwe na vipanga vya haraka haraka kwa watoto wadogo.
Amen. Amen.
Ukiwa mtu wa vipanga vizito utaharibu tena.
Amen. Amen.
Ona jinsi gani ya kupeleka mpanga.
Mm.
Onya mtoto kama mtoto na onya mtu mzima kama mtu mzima. Mnasikia wapendwa? Na zaidi ya hapo, wachanga wanaomba sana ushirika, kufika kwao mara kwa mara, kuwajulia hali.
Amen. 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 Amen.
Wapendwa, mnaendeleaje?
Amen. Mm.
Wachanga wanaomba kitu kingine kimoja, kuwaingiza katika maombi.
Amen. Amen.
Mnakutana, mnaomba Mungu.
Amen.
Wachanga wanaomba kitu kingine kimoja, kuendelea kuwashuhudia neno. Wachanga wanakuwa na maswali mengi sana ya neno.
Amen.
Kila saa ana maswali.
Mm.
Sasa sisi watu weusi tulitoka wapi? Kama Adamu ni umoja tu, batuba milo twalochwa ole. Maswali kama hayo hayatakosa.
Amen. Amen.
Hivi sasa kama Mungu ni umoja, kwa nini makanisa ni mengi? Kwa nini Mungu kama ni mmoja asingeweka tu kanisa moja? Maswali kama hayo kwa wachanga hayatakosa. Na wewe unamjibia, mbona maji yapo, kwa nini kuna watu wachafu? Si unaona?
Mm.
Anastuka kidogo. Bene bene, si maji ndio yanafanya mtu atakate. Na maji yapo, lakini kuko wengine wachafu. Hivi hao wachafu wapo kwa nini na maji yapo? Yeye mwenyewe atajijibu, anasema wachafu wapo na maji yapo sababu wale watu wachafu hawataki kuoga.
Amen.
Aha. Kama vile wachafu hawataki kuoga, kama vile wachafu hawataki kuoga, Mungu naye anapenda wafanya dhambi wote waokoke, lakini hawapendi kuokoka.
Amen.
Unaona, unamjibia mchanga hivyo anaelewa. Kuna mtu mwingine alijibia hivyo akauliza, hivi kama Mungu yuko kwa nini haya yote matatizo? Unaona maswali kama hayatakosa. Watu wanakufa, Wakristo wanapata shida nini? Sasa kama Mungu yupo na ni Mungu mzuri, kwa nini matatizo? Unamjibia, unamwambia, sikiliza sasa. Kama saluni za kushevu watu zipo, kwa nini watu wengine wako na machwembe? Sababu gani? Saluni zipo, si ndio vile ndugu? Si kazi ya saluni ni kushevu watu.
Amen.
Lakini wengine wako na ichwembe.
Mm.
Na wanaandika pale kabisa, hii saluni tunashevu watu hapa.
Ichwembe.
Lakini wengine wanaona saluni na wanapita tu. Unaona? Hata mtu wa saluni asimame kwenye mlango aseme, mkuye tu washevu we, bado wengine watakataa.
Ndio kabisa.
Sasa ili kwamba usheviwe kuna taratibu, lazima uingie ndani ya saluni. Kwanza ukubali kusheviwa, alafu uingie ndani ya saluni, alafu ulipe pesa, alafu wakushevu. Kwa hiyo Yesu yupo, matatizo yapo, ila matatizo yana mlango.
Amen.
Na mlango ukubali kwenda kwa Yesu. Ona maswali ambayo hayatakosa kuja na yanaomba kuwalea na kuwajibia vizuri. Amen, amen.
Amen.
Haleluya.
Amen, amen.
Hivi wale ambao bado walizaliwa binu ba ele bana tolenge.
Mm.
Wala nye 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 bino wange bamwitocha eske bitu ibile kambo ni kanisa ya wile ti kanisa ya pota pota. Ya yengwa ya kine. Ah, bon, okay, tutango ya bibyo eh. Lakini niwaone te batu bania tutaunda baja batu bamanga na mabiongo wao wale kitare basse kitare batu bale manga.
Mm. Mm.
Sasa hino bo batu bania eske bino timu ite ya betawala mosi. Unaona maswali kama hayo hayatakosa.
Amen, amen.
Amen. Sasa inaomba kwenda nao pole pole.
Amen, amen.
Ndugu zangu ambao mmebatizwa hivi majuzi, nataka niwaambie kitu kimoja. Hapa ndipo penye kuwa mzoga wa wakati. Ni hapa bibi harusi anaandaliwa kwa ajili ya unyakuo.
Amen, amen.
Kwa hiyo hapa mlipo mko mahali sahihi ambapo roho yako itatengenezwa, nafsi yako itatengenezwa na mwili pia utatengenezwa.
Amen, amen.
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 Hapa ndo unafanyika kuwa Mkristo wa halisi, hapana Mkristo wa uongo.
Mm.
Hapa ndo mahali unapata Roho Mtakatifu wa kweli.
Amina.
Hapana Roho Mtakatifu wa uongo.
Amen.
Hapa ndo mahali unazaliwa mara ya pili.
Amina.
Hapa.
Amina.
Amen. Hapa ndio mahali unaingia katika mwili wa Kristo. Na haya yote kupitia neno. Amen.
Amen.
Kwa hiyo hapa ndio mahali watu wanaandaliwa kwa ajili ya unyakuo, sababu Bwana anataka kuja kutoa kanisa. Kwa hiyo Fizi, kama kuna ambao watanyakuliwa wako hapa.
Amen.
Haleluya. Semeni amen.
Amen.
Kwa hiyo hayo machache nimetaka niyaongee ili kukaribisha wachanga ambao wamebatizwa hapa katika mkutano wa Injili.
Amen. Amen.
Amen. Tunasema karibuni tena sana na Bwana wabariki.
Amen.
Tuna mikusanyiko karibia kila mahali.
Mahali.
Yaani hapa Fizi tuna mikusanyiko mingi sana katika tarafa la Fizi.
Amen.
Baraka pale tuna kusanyiko.
Mm, kubwa.
Yaani tuanze Makobola kwanza. Makobola tuna mkusanyiko pale. Kanisa kubwa sana liko pale Makobola. Unakuja hivi tufikie wapi? Abeka. Abeka tuko na kanisa pale. Hivi nakuja na barabara kutoka Uvira. Unatoka Abeka unakuja tuko na kusanyiko tena wapi hapa?
Mboko,
Mboko. Mboko pale kuna kusanyiko. Unatoka Mboko unakuja Lusenda.
Lusenda,
Lusenda.
Lusenda tuna kusanyiko. Unatoka Lusenda unakuja Kandali kuna kusanyiko.
Kandali.
Unatoka Kandali unakuja Baraka. Pale ndio zimejaa.
Amen.
Baraka zimejaa. Baraka pale tuna kusanyiko. Unauliza kwa mchungaji Aruni Kitungano ni wapi? Ndio kwenye kuwa kusanyiko letu. Sisi hatuamini katika poligamia. Sawa eh? Hatuamini kwamba Branham ni Mungu. Sawa eh? Sisi tunaamini Branham ni nabii. Na ni mtumishi wa Mungu basi.
Amen.
Mambo ya kwamba Branham ni Mungu huo ni ujinga mtupu kwetu. Sisi hatuamini jambo kama hilo.
Mm.
Amen, amen. Kusanyiko letu liko pale Baraka, uliza kwa mchungaji Haruni. Ndio kusanyiko la kwanza pale. Haya mengine yamekuja kuja akajikata tu kwetu. Ule ndugu alipoongea kuhusu mchungaji Msiku, nakumbuka siku moja Pastor Msiku alifika Baraka.
Mm.
Alikuwa anafanya kazi kwenye shirika la Tia Fund. Akafika pale ilikuwa en 2006. Akahubiri, alikuwa na CJ kuwa upande wa Yesu.
Huwa upande wa Yesu.
Nakumbuka siku ile mimi nilikuwa mwimbishaji. Msiku akafika pale en 2006 akahubiri pale ujumbe mzuri sana kabisa, kuwa upande wa Yesu. Amen, amen. Na mpaka kisi mzee alivyotuacha akaingia kijana wake ambaye pia tunasikia shuhuda kwamba anasonga vizuri sana na neno. Amen, amen. Kwa hiyo ukitoka Baraka unakuja wapi hapa? Katanga.
Mm.
Katanga tunakusanyiko pale kwa mtumishi wa Mungu ndugu yetu Mchule la Mwene Mwenga. Na alituma salamu sana kwenu.
Amen.
Niliongea naye leo usiku. Akasema nipelekee salamu zangu kwa wateule wote wa Fizi.
Amen.
Amen. Ukitoka Katanga Pale unagawanyika sasa. Katanga unafika Malinde. Malinde kuna barabara ya kuja huku.
Mm.
Ukija huku Fizi tuna kusanyiko. Ukienda upande wa Sebele, Sebele kuna kusanyiko. Mnasikia? Ina maana ili tarafa la Fizi tumejaza mikusanyiko.
Mm.
Ukienda mbele ya Sebele, tuseme Kikonde kuna kusanyiko.
Kikonde.
Kazimia kuna kusanyiko. Hiyo yote ni mikusanyiko yetu, eh? Amen, amen. Kwa hiyo hapa tarafani Fizi tunajaa mikusanyiko.
Amen.
Sasa ukitoka Fizi nenda Uvira, tuna mikusanyiko pale. Yaani Uvira imejaa mingi sana. Amen. Siwezi hesabu. Ukitoka Uvira nenda Bukavu, pale ndio usiseme. Imejaa. Amen. Sijui ukitoka Bukavu urudi kidogo Rwanda, Kigali imejaa. Pale tuna kusanyiko moja kubwa pale Kigali. Wamewahi kunialika pale kwa Dr. Balenda. Nikafika pale ndugu zangu, niliona kanisa jinsi lilivyo kubwa mpaka nikasema, hey, huyu mzee amewekeza kweli katika kazi ya Mungu.
Amen.
Wapiga vyombo walikuwa wazungu mtupu. Vyombo bafle zingine zinatoka kwenye kibambazi. Kanisa limejengwa kama uwanja wa mpira, liko na magrade hivi. Yaani mhubiri huko kule chini watu wanajaa. Ai! Nikasema kumbe Mungu anafanya kazi.
Amen.
Amen, amen.
Amen, amen.
Kwa hiyo makanisa yetu yako duniani nzima. Afrika, Umarekani, Asia, India, kila mahali ujumbe huu upo na unaendelea kuhubiriwa.
Amen.
Kwa hiyo nyinyi wachanga jueni ya kwamba mkienda popote mtakuta makanisa ya ujumbe. Amen, amen.
Amen.
Na neno letu kubwa ni moja. Neno letu kubwa ni moja. Huo ujumbe wetu unafanana na mahubiri katika makanisa mengine ya uamsho. Lakini kuna tofauti moja mahali fulani. Na ndiyo haswa ujumbe tunaohubiri. Ni ufunuo wa mihuri saba.
Amen.
Sasa katika ufunuo wa mihuri saba ndo kunalala siri za ukombozi wa bibi harusi.
Amen.
Amen. Na ndo kunalala miujiza na mambo mengi sana ambayo yanampa bibi harusi nguvu za kunyakuliwa. Kwa hiyo mambo ni mengi katika huu ujumbe. Ujumbe ni mpana, ujumbe ni mkubwa. Siri moja tunaambia watu katika ujumbe, baki mahali ulipo. Heshimu mchungaji wako. Kubali kukaa hapo mlipo. Likija tatizo litatueni katika kusanyiko lenu. Usiwe mtu wa kuwayawaya.
Mm.
Leo unakuwa huku, kesho unakuwa huku, kesho yake hapana. Jifunze kutulia.
Amen.
Unaweza ukawe Mkristo hata kama unaingia kwenye kanisa la madhehebu. Ukristo ni kuzaliwa mara ya pili na Kristo ndani yako.
Amen, amen.
Kwa hiyo jifunze kutulia. Amen. Usiwe haraka kuona makosa ya mchungaji wako. Usiwe haraka kutafuta makosa kwa mhubiri.
Amen, amen.
Tulia mahali ulipo. Isipokuwa Mungu tena aje akupe ufunuo wa kipekee. Sasa hapo huwezi pingana na Mungu. Amen. Kwa hiyo sababu kumekuja mengi sana katika neno la Bwana. Mambo ni mengi sana mazito. Hivi kuna wengine siku hizi wanaabudu ndugu Joseph. Tulikuwa Tanzania kwenye injili pale Dar es Salaam. Pale ni ajabu. Kuna makanisa ambayo wanasoma tu ndugu Joseph kwenye mibara. Joseph Adi. Basi Joseph amesema. Joseph wanatuma baadhi ya barua vile lettre circulaire. Yaani wao kuliko hata kukanyaga kanda wanasoma Joseph. Basi amjue ndugu Joseph?
Amen.
Amjue Frère Joseph Branham? Mnamfahamu eh? Kuna sasa watu ambao wanamwabudu leo. Wanasema que c'est le prophète de notre temps. Branham est déjà parti. Nous avons maintenant notre prophète. Et c'est Branham qui a dit que Joseph c'est un prophète. Donc Joseph, il a la portion de Branham.
Mm.
Donc c'est Joseph qu'il faut adorer. Unaona huko mambo yanazidi kuharibika. Kuna wengine pale wao ni kanda tu. Yaani mchungaji anasimama anasema Bwana Yesu asifiwe, wanabonyeza. Wanakaa chini. Wanajiita press play. Yaani press play, yaani kanyaga play. Tusikie sauti ya nabii. Waefeso 4:11 wamechanganya bibi harusi. Waefeso 4:11 hawakusanyi bibi harusi. Sauti itakayokusanya bibi harusi ni sauti ya nabii. Press play. Kwa hiyo wamekuja na mvuto mkubwa. Press play. Yaani wao ni kanda tu. Mambo ni mazito yanakuja nyuma. Kwa hiyo kikubwa katika yote, baki mahali ulipo. Amen.
Amen, amen.
Mchungaji mmoja wa Press Play akaja kutuona Kigoma pale Tanzania, akaniambia, sasa mnajua wapendwa, wahubiri hawa wa Efeso 4 bwana wameharibu ujumbe. Wanachokifanya wao ni kuweka maberi ya kwenye kondoo. Sasa nikamuuliza, ndugu yangu, unajua kama nabii alisema?
Mm.
Bwana wabariki sana.
Amen.
Ndio, sasa tunataka anza neno letu. Ndugu, ibada hapa tunafunga na saa ngapi kawaida? Saa 5 eh? Aya, tutasimama basi kwa kusoma neno la Mungu. Kwa heshima wa usomi wa neno la Mungu, tunaweza simama tufungue katika kitabu chetu cha Kumbukumbu la Torati sura ya 4 mstari wa 41 hadi 43. Kumbukumbu la Torati sura ya 4 41 hadi 43. Aha.
Ndiyo, tunasoma katika jina la Yesu.
Ndio.
Ndipo Musa akabagua miji mitatu ngambo ya Yordani upande wa matokeo ya jua, ili kwamba amuwaye mtu apate kukimbilia huko, amuwaye jirani yake pasipo kujua, wala hakumchukia tangu hapo, ili apate kuishi akimbiliapo mojawapo ya miji hiyo.
Ndio.
Nayo ni Beseri ya Barini iliyo katika nchi ya tambarare kwa Warubeni, na Ramoti iliyo Gileadi kwa Wagadi, na Golani iliyo Bashani kwa Wamanase. Amen, amen.
Amen. Baba, twasema asante tena kwa kutupa asubuhi njema ya leo. Twaomba ibada letu limilikiwe na wewe. Ulitutumia Roho Mtakatifu ili atuongoze katika kweli yote. Baba, unisaidie mimi nisinene mawazo yangu, lakini Roho wako anene kupitia mimi. Bariki ibada letu lote hili liwe chini ya ulinzi wa Roho Mtakatifu mwanzo hadi mwisho, kwa jina la Yesu Kristo. Amen. Mungu anaambia mtumishi wake Musa, amen, ya kwamba aweke miji ya makimbilio ambapo watu watakimbia, wale ambao wataua wengine bila kuwa makusudi yao.
Amen.
Sababu kuna tofauti kati ya kuua kwa makusudi na kuua bila makusudi. Amen.
Amen, amen.
Tuer quelqu'un volontairement et tuer involontairement. Il y a une différence entre ces deux actes. Unaweza ukaue mtu kabisa makusudi yako wewe mwenyewe uliplan kwamba huyu nitamuua na unamuua.
Amen.
Hapo hauna nafasi katika nchi ya makimbilio.
Amen.
Hautapokelewa katika nchi ya makimbilio. Sheria katika Agano la Kale ilikuwa jicho kwa jicho, jino kwa jino. Nafikiri tulipasoma hapo ya kwamba ukiumiza mwenzako jicho na wewe wanakuumiza jicho papo papo.
Ndio, ndio.
Kwa hiyo Agano la Kale hapakuwa mzaa. Unanipiga kofi na mimi nakupiga nini? Kofi. Yaani ni baada ya Yesu kuja ndo akasema unapigwa shavu hili unageuza. Zamani ilikuwa vigumu wale watu kuelewana na Yesu. Yaani mtu anipige huko alafu nigeuze tena nipige. Mimi mjinga nini? Na mimi nampiga Bwana. Haleluya.
Amen.
Lakini sasa Yesu Mungu mwenyewe akaona hii sheria yangu ya jicho kwa jicho, jino kwa jino itafika hatua wengine wanauana katika hali ambayo si nzuri. Sababu itafika hatua mtu hakukusudia kuua mtu na akamuua. Mfano, unaenda porini kukata miti, una shoka lako.
Ndio.
Wakati unakata mti, ile shoka inatoka kwenye mpini, inampiga jirani yako, anapata shingoni, anafariki. Ulimuua kwa makusudi vile?
Mm.
Hapana.
Hapana, haikuwa kwa makusudi. Lakini kulingana na sheria na wewe lazima uuawe. Kwa hiyo watu wataanza kukufuata ili wakuue. Ndo Mungu akaweka miji ya makimbilio, akaambia Musa, weka miji ya makimbilio. Na hiyo miji hiyo iwekwe mahali ambapo haitakuwa mbali sana na mji mkuu, ili kwamba kila atakayefanya kosa awe haraka kukimbia katika hiyo mji. Amen, amen. Ilikuwa miji 6. Amen.
Amen.
Na tutaongea sasa kuhusu mji wa 7, wengine wa makimbilio ambao haukuandikwa katika Kumbukumbu la Torati au katika Yoshua, sababu ilikuwa 6. Ndugu, simama kwanza usome katika Hesabu 35. Nombre, Hesabu 35 mstari wake wa 6. Hesabu ya Hesabu sura ya 35.
36 hiyo tumepata. Ngali natafuta sura. Siyapata sura.
Hauipati.
Sura ya 6. Na hiyo miji mtakayowapa Walawi Itakuwa miji 6 ya makimbilio mtakayoweka kwa ajili ya mwenye kumua mtu ili akimbilie huko.
Aha. Aha. Aha.
Pamoja na hiyo mtawapa miji 42 zaidi. Amen, amen.
Haleluya. Kwa hiyo ile miji ambayo walipewa Walawi ilikuwa miji 6, ambayo ilikuwa miji ya makimbilio ya mtu akiua mtu bila makusudi. Sababu ukishaua mtu watu watakufuata ili wakuue. Hiyo ndio ilikuwa desturi yao. Ukishikwa ukoni wanakupiga majiwe.
Ndio.
Amen. Si mnakumbuka habari za ule mwanamke? Kwa taarifa yenu, ule mwanamke aliyeletwa kwa Yesu kwamba wampige majiwe alikuwa amezini na mmoja wa Mafarisayo. Sio unaona yule mama walimleta kwa Yesu. Wakauliza Yesu hivi, Musa alituambia huyu mwanamke amefanya uzinzi na inastahili tumpige majiwe. Wewe Yesu unasema nini? Unaona unafiki wa Mafarisayo. Na wote waliokuwa pale walikuwa wazinzi pamoja na wale wazee wa Mafarisayo. Ndio maana Ukristo wa Agano Jipya sio wa nje, ni Ukristo wa ndani. Ukristo wa Agano Jipya sio kuvaa kanzu nyeupe na misalaba mingi.
Mm. Mm.
Ukristo wa Agano Jipya ni kuokoka kwa ndani.
Amen.
Amen. Ni kuondoa unafiki ndani yako wewe kama wewe. Sababu kuna watu ambao kanisani unamwona yuko kwenye kitu unafikiri ni Mkristo, kumbe yanayopitika ndani ya moyo ni mambo ya ajabu.
Mm. Amen.
Et ces gens, ils sont nombreux partout dans le monde, presque dans toutes nos églises. Il est là, il crie Amen, alors que dans son cœur, il pense à autre chose.
Mm. Amen, amen.
Sasa watu kama hao hawajaokoka. Sona wakafika mbele ya Yesu. Yesu akawaambia hivi, mwenye hajafanya uzinzi awe wa kwanza kupiga huyu mwanamke jiwe. Amen. Na yule mwanamke walimleta sababu ndiye ambaye alishikwa hivi. Yesu akamwambia sasa, nyinyi wote ambao mmeleta huyu mwanamke, miongoni mwenu yule ambaye hajafanya uzinzi awe wa kwanza kumpiga jiwe. Biblia inasema Yesu akainama akaanza kuandika chini. Sisi tumefunuliwa Yesu alipoanza kuchora na kidole chake chini, alianza kuandika majina ya wale watu waliokuja na yule mwanamke na kuandika kila mtu uzinzi alioufanya na mwanamke aliyezini naye.
Amen.
Unaona maajabu ya Yesu? Kwa hiyo Yesu alipoinama akasema, ambaye hajafanya uzinzi kwa nyinyi wote mlio hapa awe wa kwanza kumpiga jiwe. Yesu akainama akaanza andika, Asumani, uko mzinzi, ulizini na Angelani jana.
Mm.
Asumani anaangalia, ye, huyu bwana, ye.
Acha nione.
Anakimbia anaenda. Anaandika mwingine, Yoshua, uko mzinzi, ulizini na Mariamu juzi munyumba ya Asokolo na mulikuwa na draya rouge.
Mm.
Naye anakimbia. Yesu alipomaliza kuandika, yeye kuinua kichwa kukuta wote wamefanya nini? Ina maana wote walikuwa wazinzi.
Wazimu.
Yule mwanamke akabaki pale peke yake. Ndio Yesu akamwambia yule mwanamke, umesamehewa dhambi zako, usifanye hivyo tena. Huo ndio utofauti wa neema na sheria. Neema imetupa njia ya kutoka katika dhambi, lakini sheria imetuonyesha hukumu za dhambi. Ushawahi kuona sheria inakupatia njia ya kutoka? Sheria, hata sheria yetu ya Kongo leo, ce sont des amendes. Yaani ni mahukumu tu. Ukifanya hivi unalipa pesa ipi, unahukumiwa miaka 5. Ukifanya hivi, yaani hakuna kitu kingine tofauti ya les punitions, les amendes, les penalties. Mambo kama hayo ndio yamejaa katika sheria. Amen. Sasa Yesu akaja na neema. Akasema hapana, sio tu huyu mtu alipe pesa, lakini kikubwa zaidi ni kuponya nafsi yake. Sababu mshahara wa dhambi ni mauti. Na mauti ni nini? Ni kutengana na Mungu milele. Kwa hiyo kikubwa cha kufanya ni kuponya nafsi yake, kuosha zile dhambi, kumfanya awe mtu mpya tena. Amen, amen. Bwana Yesu Kristo asifiwe.
Amen, amen.
Hiyo ndio neema kubwa tuliyopata. Ndio maana hapana kuhukumu mtu haraka kwa sababu unajua madhaifu yake. Hapana. Don't do that. Unaweza ukawa haraka kuhukumu mtu, kumbe Mungu kaisha msameha. Mnajua ndugu zangu, wadada mnasikia?
Amen.
Yule namjua yule bana, yule si mwizi tu yule, yule ni mwizi. Fanya angalisho, wewe sio Yesu.
Amen.
Hujui ilikuwaje, labda Yesu omba Yesu msamaha. Yesu ndio mji wa makimbilio. Labda yule mtu ameshakimbia Kwa Yesu.
Ndio.
Wewe hujui.
Eh.
Na ndugu Branham akatuambia hapana kushuhudia mwingine mabaya ya mwingine. Hilo jambo lina uzito wake sana. Sababu gani? Mungu akikupenda, haijalishi makosa yako, atakupenda.
Ah.
Kuna mtu aliyekosea kuzidi Sauli. Kama umefika hatua ya kuua Wakristo, wewe si unajaa dhambi.
Ndio, ndio.
Dameski alikuwa anakwenda kufanya nini?
Kuua Wakristo.
Kuua
Kuua wanani?
Wakristo.
Wakristo.
Sasa lakini sasa Mungu alimwachilia. Yaani yeye kazi yake ni kuua. Biblia inatushuhudia wakati wanaua Stefano, yeye alikuwa anashikia watu nguo.
Stefano. Ndio, ndio.
Kwamba kitendo cha kushikia mtu nguo maana yake unamwambia go ahead, go forward, do it.
Eh.
Yaani unamsukuma wapige kabisa vizuri majiwe. Piga Stefano majiwe na ubundela mienda hamu.
Eh.
Komba au abwa. Malishira kabisa.
Eh.
Aliyefanya hivyo ndiye Sauli. Amen.
Amen.
Yeye mwenyewe hakuishia hapo. Akawa anaenda miji kwa miji, akisikia mnataja jina Yesu, anawaua. Sio kucheza cheza, kuua.
Kuua.
Unafikiri Ukristo ni mzaha? Ukristo utafika wakati mgumu. Ukibaki na Ukristo wa kudadisi dadisi maisha ya wengine, wanganangana.
Mm.
Ule frere kwake Mkristo hii bila kuhusu nini? Wewe uishi Ukristo wako mwache na wake. Abe no ewo kirobe mwikolo. Oh, ule frere na monaka mia anakuwa sababu mzinzi sasa au unachoka chinga.
Yeah.
Time.
Wewe cha kufanya nenda ukamuonye basi.
Eh.
Ishi maisha yako mikoromo kiwekela mtoro wake.
Amen.
Omo kiweko.
Mm.
Hii Ukristo frère, concentre-toi sur toi-même.
Amen.
Acha mambo ya kujali jali wengine. Wewe ukijisikia kitu cha kumuonya, nenda ukamuonye.
Amen, amen.
Kama usikie kitu cha kumuonya, funga kinywa yako, kaa kimya.
Ndio.
Hapana kushinda kusema sema, ah, ule frere hajaokoka. Eske wewe mwenyewe ushaokoka?
Mm.
Sababu wakati unasema ule frere hajaokoka, maana yake na wewe hujaokoka.
Ah.
Amen.
Amen, amen.
Ambaye ameshaokoka anajua jinsi ya kuvumilia wengine.
Ndio, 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 ndio.
Wokovu ni kitu kikubwa mno frere.
Amen.
Utaona mabaya na utavumilia. Utaona mabaya na utamezea mate.
Amen.
Lakini wewe sababu hujaokoka, umejifanya kuwa mhukumu. Yaani umejifanya wewe ndio mahali pa Yesu. Sio hivyo ndugu. Mungu haongozwi na akili zetu. Amen.
Amen.
Sauli anaenda Dameski kuua Wakristo. Akakutana na Yesu. Kumbe unaweza kukutana na Yesu katika kufanya mabaya. Najua watu wengi, mimi yuko katika nganda anakunywa pombe anakutana na Yesu.
Amen.
Wengine yuko katika umalaya anakutana na Yesu.
Amen.
Wengine yuko katika moske anasali Maome anakutana na Yesu.
Mm.
Na tunaamini Allah sio Mungu wa kweli. Si ndio hivyo? Ule Allah wa Waislamu sio Mungu wa kweli.
Mm.
Mungu wa kweli anaitwa Elohim El Shaddai. Na katika Agano Jipya akajiita kwa jina la Yesu Kristo. Huyo ndiye Mungu wa kweli. Kwa hiyo Allah wa Waislamu sio Mungu wa kweli. Ila unaweza ukawa unaabudu huyu huyu Allah na unakutana na Yesu. Si unaona mambo ya Yesu ni ajabu? Mes frères bien-aimés, mambo ya kiungu ya Yesu ni mazito sana. Et c'est difficile de comprendre les choses divines.
Amen.
C'est difficile de comprendre les choses de Dieu. Excepté que Dieu lui-même encore se révèle à vous.
Amen.
Mais personne ne connaît. Hakuna. Nyinyi mnaona kisi tuko hapa. Hivi hakuna anayejua anaenda mbinguni na anaenda kuzimu.
Mm.
Ila hapa hapa tulipo kuna wengine wanaenda kuzimu na wengine wanaenda mbinguni. Wako hapa hapa hivi. Sasa wewe unaweza ukafikiri huyu mtu kama anakasirika, kumbe ndio ambaye anaenda mbinguni.
Mm.
Yaani mambo ya Mungu frère. Wewe ishi neno tu.
Mm.
Mengine achia Mungu. Haleluya.
Amen, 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 amen.
Na huo ndio Ukristo. Hivi wale kina Mathayo, kina nani walikuwa wanamuonaje Sauli? Si walikuwa wanamuona Sauli kama muuaji sana, mtu mbaya sana, yaani mtu wa ovyo sana. Lakini Yesu akakutana naye. Sauli akaanguka, akaona nguzo ya moto. Wewe ni nani Bwana? Wewe ni nani Bwana? Myahudi hawezi ita kitu Bwana kama hajui kuwa ni Mungu wake. Mungu akamjibia, ni mimi Yesu unayenitesa. Sauli alitesa Yesu msalabani.
Mm.
Kumbe unapoua watu wa Yesu unaua Yesu. Unapotesa watu wa Yesu unatesa Yesu. Ni mimi Yesu unayenitesa. Na tangu leo nakuagiza uende kwa mtumishi wangu Anania, atakuombea na macho yako yatafunguka. Mambo ya ajabu eh? Mpaka Anania mwenyewe alikuwa anakimbia Sauli.
Anaambia, Yesu, unatuma Sauli kwangu? Unapenda nikufe Yesu? Ambia hapana Anania. Sauli ni mtumishi wangu sasa. Anania akaombea Sauli. Mumacho ya Sauli mkatoka magamba.
Mm.
Sauli akatupwa Uarabuni, akafanya miaka 3. Anaondoa teolojia ya Gamalieli. Na Sauli akaja kama mtumishi wa Mungu.
Amen.
Akatoka jina usito tena Sauli, uitwe sasa nani? Paulo. Na ndio huyo Paulo ambaye tunasoma leo. Alikuwa muuaji. Lakini Mungu akamchagua na akatumikia Mungu.
Amen. Amen, amen.
Kwa nini nawaambia haya? Usihukumu mtu kwa madhaifu yake.
Amen, amen.
Mungu anapenda mtu kwa njia ya kipekee. Na Ukristo sio jambo la kujifanya nionekane mimi ndo nimeokoka.
Mm.
Hapana, tu ne peux pas impressionner Dieu. Yaani ujifanye unatembea.
Mm.
Shalom madam.
Mm.
Unadanganya watu frere. Unatudanganya.
Amen.
Amen. Wewe kama unatembea wewe tembea tu. Amen. Umenyata nose.
Miojo nyata.
Nyata tu.
Eh.
Acha Mungu mwenyewe akutengeneze.
Amen.
Amen. Mungu ana uwezo wa kukutengeneza. Na Mungu akikutengeneza frere, kila mtu atatamani kuwa kama wewe. Kama bado ndani yako kuna chuki, usijifanye mnafiki wa kupenda. Wewe chukia tu. Lakini sasa ambia Mungu, naomba unibadilishe. Basi Mungu mwenyewe atakubadili pole pole. Usione mtu sababu anafunga funga sura aseme, ule frère kale lokio.
Mm.
Abatuna mwana mtu mose ane mwana lokio.
Eh.
Kwanza baloki ba kwanzise.
Ibale manga. Ibale manga ba.
Hii bana sakati makanisa. Hii toa manga sana.
Mm. Eh.
Banose ba mama mama wewe ke mama nini mama nini, wengi ni wachawi. Na wako makanisani wanatulia. Na huwezi jua kama ni mchawi.
Mm.
Wachungaji wengi katika madhehebu ni wachawi. Na hutajua kama ni mchawi. Na anahubiri kwa nguvu za ajabu. Kumbe ni mchawi. Na wako makanisani. Hapana kuhukumu mtu kwa mambo ya nje. Amen, amen. Tuwe wanatai, tuokoke, tukomae katika ulimwengu wa kiroho. Toma ngo onga.
Mm.
Sisi tumelelewa katika mazingira mazito sana ya kuamini kwamba yeyote ambaye anaamini katika poligamia ni pumbavu, mbwa kama mbwa mwingine. Et c'est comme ça qu'on est grandi. Tukakomaa hivyo. Yaani hapo zamani tukisikia mtu anaamini katika poligamia, my friend, yaani nafikiri hata kula tuwezi kula na wewe. Yaani tunakuona mjinga sana yani. Yaani bado unaamini poligamia? Unaamini Mkristo anaweza oa wanawake wawili?
Mm.
Ah, wewe mpumbavu sana. Ndugu mmoja, hapana Fred, unaona anaweza akaje tu vile. Ah, usitueleze chochote. Mjinga wewe. Lakini Mungu akaja akatonya, hapana. Ukali wenu unazidi. Hata mtu akiwa makosani, unaweza ukamuokoe wakati unampenda. Upendo ndio ambao unaokoa, sio matusi na kuona mtu kama ni mjinga. Mpende kwanza, baada ya kumpenda unamuonyesha neno. Amen. Nikawa ndugu mmoja baada sasa ya kufunzwa ndio tukakaa sana huyu ndugu chini. Akaniambia, no, unaona mzee, sisi si kwamba eti tunaamini katika poligamia. Lakini mtu anapokuja kuokoka na alikuwa na wanawake wengi, tunamkubali tu jinsi alivyo. Mambo mengine Mungu atashughulikia. Ndio nikamuuliza nikamswali, je, unaamini poligamia ni dhambi? Ndio swali yangu ya kwanza. Est-ce que tu crois que la polygamie c'est un péché? Akasema oui, je crois que la polygamie c'est un péché. Nikamwambia d'accord. Est-ce que tu crois que Branham ne croyait pas à la polygamie? Akasema oui, je crois que Branham ne croyait pas à la polygamie. Ok. Nikamwambia ça, maintenant le paragraphe qui dit je préférerais c'est une figure du style. Nikamwambia hivi, Branham anasema hivi, je préférerais avoir ma femme ivre d'alcool que d'avoir fumé la cigarette. Ningependelea nione mke wangu analewa kwa pombe kuliko kumuona anavuta nini? Sigara. Ile haimaanishi ya kwamba mke wake avute alewe pombe au avute sigara. Hapana. Yaani na kuvuta sigara ni mbaya, na kulewa pombe ni mbaya. Lakini mbaya zaidi ni kuvuta sigara. Ndugu akasema, yaani ndio hivyo. Akasema, ndio hivyo. Sasa nikamaliza hatua ya pili. Sasa unajua kwamba kabla ya kubatiza mtu, yule mtu lazima atengeneze maisha.
Akasema ndio, naamini hilo. Avant de baptiser quelqu'un, il doit se repentir. Kaambia ok, d'accord. Qu'est-ce que la repentance? Akasema la repentance c'est faire un pas en arrière. Kama ulikuwa unafanya mambo mabaya, unaacha yale mabaya, unatenda sasa mazuri. Ah, kama mtu alikuwa anavuta sigara, anaacha kwanza kuvuta sigara, anatenda mazuri. Aha. Kama ulikuwa mzinzi, unaacha kwanza uzinzi, unatenda mazuri. C'est ça la repentance. Nikamwambia d'accord. Et vous avez dit qu'avoir des femmes, c'est un péché. Kwa hiyo vous devez d'abord laisser les deux femmes. Akamwambia, hey, sasa yule mwingine wa pili ataenda wapi? Ataenda wapi sasa? Nikamwambia ce n'était pas ta femme. Le prophète dit elle était un adultère chez toi. Na Mbaraga ukimfukuza ataenda wapi?
Kwake.
Ataenda Mbaragani. It's not your problem. Wewe unachopaswa kufanya tu ni kuishi neno. Angalau kidogo tukawa na mazungumzo ya kuelewana, mimi na yule mpendwa. Lakini zamani tusingeongea vile. Zamani waongee na polygamy.
Mm.
Yani tu ne peux pas, tu n'as même pas le temps de prendre l'entretien avec lui. Yani unamuona kama vile shetani tu.
Amen.
Amen.
Amen, amen.
Hapana, tupunguze ukali. Aba mtoto ngo tuliza kidogo ileka.
Ndipo.
Ileka laeta. Tupunguze ukali kwanza. Na zaidi, kwa mfano nyinyi hapa Fizi, mtapokea watu kutoka makanisa yote, wa maimani yote.
Yote.
Mtapokea mpaka wa Branham's God. Watakuja hapa. Msiwe haraka. We, unaamini nini? Unaamini nini? Naamini Branham. Branham to. Hapana. Hapana, mkifanya hivyo mtaharibu. Wapokeeni, wasogeleeni pole pole. Amen.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Sasa hii miji ya makimbilio ulikuwa na haki ya kuingia hapa kama haukuua kimakusudi. Yaani uliua lakini haikukuwa makusudi yako. Aha. Pale ndio ulikuwa na droit ya kuja kuingia hapa. Unakimbia mbio. Sasa ni kazi yako kukimbia. Hakuna mtu atakimbia juu yako. Ni wewe mwenyewe utakimbia. Haleluya. Yaani usifikiri kuna mtu atakukimbilia. Utakimbia mwenyewe ili kwamba uponye uzima wako.
Amen, amen.
Haleluya.
Amen.
Unaenda kwa mwendo wa haraka wa kasi, unafika mlangoni. Pale mlangoni palikuwa panakaa Mlawi, yaani kuhani. Wakati unagonga, kuhani anakuja kufungua mlango. Kabla hajakuingiza kwanza kule ndani, anakuingiza kwanza haraka, anafunga mlango ili kwamba wale wanaokufuata mbio wakifika pale na wao wasiingie. Amen. Cha kwanza kwanza unaingizwa ndani. On te fait d'abord entrer à l'intérieur. Amen. Alafu wanakuuliza ilikuwa aje? Mimi nilikuwa nakata mti na shoka. Kwa bahati mbaya shoka ikatoka ikampata rafiki yangu, lakini sikukusudia kumuua. Ah, njoo vile haukukusudia kumuua, sikukusudia kumuua. Okay, dhambi yako imesamehewa. Wewe kaa hapa ukae na amani, fanya kazi zako zote, lakini shurti ni moja, usitoke nje.
Amen.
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 Sababu wale ambao wanakufuata hawajaenda mbali, bado wako pale nje wanazunguka zunguka, wanasubiri wasikie maamuzi ya kuhani mle ndani, sababu ule kuhani tena ndio alikuwa hakimu, ule kuhani tena ndio alikuwa jiji, na ule kuhani alikuwa anakaa kwenye mlango 24 heures sur 24 heures, sababu hajui ni saa gani, ni wakati gani mtu yoyote atakuja.
Amen.
Unaona pale, unaweza ukaje usiku, unaweza ukaje mchana. Kwa hiyo lazima kuhani akae kwenye mlango muda wowote, mtu yeyote akigonga kuhani amfungulie. Amen. Ukishaingia mle ndani, wanakuta kesi yako ni nzuri, ni halali. Amen.
Amen.
Wanakupa hifadhi. Na wale wanaokufuata hawawezi kuingia mle ndani, sababu mle ndani una usalama, mle ndani kuna mahali pazuri. Wakikuta mle ndani kesi yako siyo halali, pale pale wanakutoa nje. Unaona, kesi yako kutukua wale, maanake uliuana kwa makusudi. Kumbe uliua ndugu yako kwa makusudi. Wanakutoa nje. Wale wanaokufuata wanakukuta pale, wanakupiga na wanakuua, wanakupiga majiwe pale pale. Amen, amen. Haleluya. Na ukishaingia mle ndani, lazima sasa ukubali maisha ya mle ndani. Huwezi kataa maisha mle ndani. Kama hawaamini kusuka, lazima urizike na hilo, sababu pale ndo kwenye kuwa usalama wako. Amen.
Amen.
Mle ndani ukishaingia mle, kama wanakula tu nyama, lazima na wewe ukule nyama.
Sababu mle ndani ndio kwenye kuwa uzima wako. Ukiwa tena na akili ya kutoka nje utakufa. Sababu nje hauna usalama. Amen.
Amen.
Nataka tusome kidogo hapa kwanza. Sijui nani atatutafsiria kwa lugha ya Kiswahili, sababu hapa nitasoma ni katika lugha ya Kifaransa. Ndugu utatutafsiria? Aha, unaweza saidia. Naona vijana wengi wetu wa Baraka hapa ambao wanaweza wakatafsiri pia. Laissez échapper la pression.
Mwache nguvu zipite.
Paragraphe 84. Dans l'Ancien Testament,
Katika Agano la Kale,
quand un homme avait mal agi,
kama mtu alitenda vibaya vizuri, ilikuwa jino kwa jino, jicho kwa jicho.
eh bien, c'était dent pour dent, œil pour œil. Et si cet homme avait mal agi,
Na kama mtu angetenda vibaya,
il avait un lieu d'évasion.
alikuwa na mahali pa kukimbilia.
Je pense que c'est Josué qui avait bâti des maisons de refuge.
Nafikiri kama ni Yoshua alijenga mahali pa kukimbilia.
Et quand les gens avaient mal agi et qu'ils risquaient d'être tués,
Na kama watu walitenda vibaya na angekuwa tayari kuuawa,
il y avait cependant un lieu de refuge
kulikuwa mahali ambapo angekimbilia.
où ces gens pouvaient courir
Mahali ambapo watu hao wangekimbilia katika mji huo wa makimbilio, na alikuwa katika usalama
dans cette ville de refuge. Et il était en sécurité s'il atteignait ces lieux
kama angefika mahali hapo
avant d'être attrapé par ses poursuivants.
mbele hajashikwa na wale wanaomfuatilia.
Mais si ses poursuivants l'attrapaient,
Lakini kama waliomkimbiza wangemshika, wangemuua njiani.
il le tuait en chemin. Kama wale ambao wanamkimbiza wangemshika akiwa njiani, wanamuua pale pale. Sababu gani? Amefanya uzembe katika kukimbia. Sababu wale wanakufuata ili wakuue. Kwa hiyo lazima ukimbie kwa jasho lako lote ili uokoe uzima wako.
Amen, amen.
Haleluya.
Amen, amen.
Usipokimbia kwa jasho lote utakufa. Yaani una kazi ya kufanya wewe. Yaani hapa ndo nataka kwanza tuanze kuelewa. Una kazi ya kufanya, utakimbia wewe. Atakayekimbia sio Mungu.
Mm.
Atakayekimbia sio kuhani mkuu.
Mm.
Atakayekimbia ni wewe.
Amen, amen. Amen, amen.
Haleluya.
Amen, amen.
Amen.
Amen, amen.
Vous avez une part de responsabilité dans votre vie chrétienne.
Una kazi ya kufanya katika maisha yako ya Ukristo.
Dieu ne fera pas tout à votre place.
Mungu hatatenda lote kwa ajili yako.
Mungu, il est là pour te donner le voie et chemin à suivre.
Yeye atakupatia njia ya kufuata.
Lakini toi comme toi, tu dois courir.
Lakini wewe kama wewe unapaswa ukimbie.
Tu dois courir très vite encore.
Unapaswa ukimbie haraka sana.
Amen.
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 Unaona ndugu tu anacheza na wadada. Dada Bwana akubariki. Dada siku hizi umenenepa dada, macho yako dada kama yanang'arang'ara. Ye, afre o wa.
Ya kuzimu.
Ye, uko cheza na wanawake. Frere, wanawake hawakuangusha waleo. Apani se ase anaba achana ovyo ovyo.
Mm.
O wa.
Amen, amen.
Wewe uko na Roho Mtakatifu kushindia Samsoni. Samsoni toka na yeye mtumbo ya mama yake.
Samsoni.
Mtumbo ya mama yake Samsoni ashakuwa na yeye. Lakini Delila hivi najiulizaka ba frere. Ndomia na alale alo mpaka chobe kwa njole chose ne mtiki. Abile alo alishagwa. Yaani Samsoni alo ubungo makolo, Samsoni ana kanjiwa ana omwa alo yuchamos. Washi ino frere. Unaona mimi nishaokoka, niko na Roho Mtakatifu, kwa hiyo hata nikae na dada akiwa uchi haina shida.
Mm.
Frère, tu blagues avec des femmes. Tu vas mourir en cours de chemin.
Utakufa njiani.
Amen, amen.
Amen.
Una kazi ya kufanya wewe. Sisi ni wanatai. Wanatai wetu ni kuona shetani kwa mbali.
Ndio.
Unaona hapa kuna kuja shetani hapa. Unakwepa mapema.
Ndio.
Unaona kwa mbali. Amen.
Amen.
Mungu aliahidia wana wa Israeli katika nchi ya Kanaani kwamba wataingia.
Ndio.
Si ni ahadi ya Mungu jamani? Si ni Mungu ndiye aliwaahidia?
Ndio.
Unafikiri Israeli waliingia hivi tu?
Walipambana.
Hivi tu tumo ya Kanaani, Mungu atola tutaingia Kanaani. Walipigana kwa kuingia Kanaani. Tena vita vizito.
Ndio.
Na kila hatua ilikuwa vita. Lakini nani aliyewaidia?
Mungu.
Mungu. Ina maana Mungu anaweza akakupa ahadi. Lakini kwa utimilifu wa ile ahadi lazima upigane.
Ndio.
Vous avez une part de responsabilité.
Una kazi ya kufanya.
Ne soyez pas un chrétien qui ne connaît pas sa responsabilité.
Usiwe Mkristo usiyejua kazi yake.
Una kazi ya kufanya.
Ndio.
Amen. Don't be a lazy Christian. Mkristo mzembe. Mzembe ambaye anataka kila kitu Amfanyie. Nani atakufanyia kila kitu? Pigana vita vyako mwenyewe. Na hapana kukaa kulialia.
Mm.
Frere, majaribu male manga. Ye inongeni ina maana. Pigana ya kwako.
Amen.
Unasikia kuna ambaye hana jaribu?
Kila mtu anajaribu.
Frere, jaribu ziko mingi. Sasa nikufanye nini? Nitakulomba hazo. Pigana ni zako.
Iko na zako.
Amen. Nenda kwenye magoti, omba Mungu.
Eh.
Achana na mashuhuda ambazo hazina maana. Frere, hizi siku majaribu ziko mingi sana. Mpaka naona saa vile natashindwa. Uko na mapepo natashindwa. Kila mtu yuko na jaribu.
Amen.
Yesu mwenyewe yuko na jaribu. Yesu hakuwa na majaribu.
Mama Angalungu.
Majaribu ni sehemu ya maisha ya Wakristo. Sasa mbona unanuna nuna, unalia nini? Yesu mwenyewe anakaa na Yuda Iskarioti. Yuda Iskarioti ndiye ambaye atamuuzisha. Yesu anajua hilo kwamba huyu Yuda ndiye ataniuzisha. Ulisikia kuko Yesu siku Yesu alimpiga makofi? Si alikaa na yeye na akamvumilia. Na zaidi hapo akampatia kesi ya franga. Sababu Yuda wewe unapenda sana franga. Franga hizo unaweza kuchunga. Ukue sasa kesi. Amen. Na Yesu anajua kabisa huyu ndiye atakayeniuzisha. Na Yesu akampa pesa juu. Na akakaa na yeye. Na mpaka siku Yesu anakufa akamwambia Yesu, unauzisha mwana wa Adam. Yesu hakupata majaribu Yesu. Fimbo alizopigwa Yesu umeshapigwa hizo wewe. Kutundikwa msalabani, umeshatundikwa msalabani.
Mm.
Lakini Yesu alipigana mpaka akashinda.
Amen.
Nani ambaye hakupata majaribu katika Biblia? Musa alipata majaribu.
Ndio.
Lakini alipigana mpaka akashinda. Yoshua alipata majaribu. Alipigana mpaka akashinda. Sasa kama Yesu alipata majaribu na akashinda, sembuse wewe na mimi. Na sisi tutapitia njia hiyo hiyo.
Amen.
Kwa hiyo pigana vita, acha kulialia.
Amen.
Acha kulialia friend.
Amen.
Unajua watu wengi wanafikiri akipata pesa manake vita vimeisha.
Hapana.
Unajidanganya friend.
Eh.
Pesa sio mwisho wa vita. Ukipata pesa vita vinaongezeka.
Amen.
Est-ce que vous comprenez ça? Quand vous trouvez de l'argent, vous devenez un peu riche.
Ukipata pesa unakuwa tajiri kidogo, vita vinaongezeka.
Vita vinaongezeka. Vita vinaongezeka frère. Moi j'ai des amis qui sont un peu riches.
Nina marafiki ambao
Marafiki ambao wana pesa, mais ils ne dorment pas dans leur maison. Hawalali. Wengine wanalala, hajulikani analala wapi, asubuhi anaonekana kwake.
Ndio.
Pesa ndugu, pesa ni kitu kibaya, kinakukosesha amani na kinakuingiza katika mambo mengi sana.
Mm.
Sababu ukishakuwa na pesa na kama hauna Yesu utakosa amani. Amani sana mpaka utayumba yumba, hizi pesa nitazichungaje? Hizi pesa sababu watu walio na pesa, acha niwaambie siri. Tous les hommes riches dans un village, ils se connaissent. Et personne n'est riche par hasard.
Watu matajiri katika mji wanajuana.
Na hakuna mwenye iko tajiri kwa bahati nasibu. Na wanajuana. Na wana Mungu wao shetani.
Ndio.
Matajiri wengi sana ni waabudu shetani.
Ndio.
Mnasikia vizuri eh?
Amen.
Sasa wewe ukipata pesa, wewe kama Mkristo ambaye sio wa klabu yao, kwanza watajiuliza huyu ni nani?
Ndio.
Ale benye ungapata falanga nonse. Yeye ni nani? Na hizo pesa amezitoa wapi?
Ndio.
Wanaanza kukuangalia kwanza katika darubini zao.
Hauko.
Haiko. Anaingia kwenye chama gani? Anaingia kwenye Lion Clubs? Hapana, haiko kwenye Lion Clubs. Anaingia wapi? Eckankar? Hapana, haiko kule. Anaingia wapi? Freemason? Haingie kule. Anaingia wapi? Illuminati? Hapana, haiko kule. Anaingia. Donc il te cherche partout, il ne te trouve pas. Wanasema comment est-ce qu'il a eu cette richesse? Alipata hizo pesa vipi?
Amen, amen.
Non, non, il faut voler cet argent.
Eh.
Banaanza kukutumia mapepo ya kukuiba franga. C'est comme ça qu'ils font.
Amen, amen.
Wewe unaweka pesa hapo unasikia zinapotea.
Mm.
Unaweka zingine hapo unasikia zinapotea. Pesa zina mambo mengi.
Ndio.
Na wewe kwenye utakaa unasema ata inokanga lwandimu inchinga tu.
Eh.
Ah, usikuwe haraka kuomba Mungu nipe pesa, Mungu nipe pesa.
Amen, amen.
Utaziweza? Huko ndugu mmoja alikuwa anasema pale kwetu. Anaambia anajiita chombo cha Bwana. Kiko tayari kufanya kazi lakini kinasumbuliwa na madeni.
Madeni.
Na mnamjua chombo cha Bwana?
Amen.
Sasa ndugu, chombo cha Bwana nikamuuliza, sasa ndugu, wewe uko tayari kufanya kazi unasumbuliwa na madeni. Kwa hiyo unahitaji pesa ngapi uanze kazi? Nahitaji tu milioni 1 wa dola. Naambia frère, 1 million de dollars. Mais ça c'est beaucoup d'argent frère. Nahitaji milioni 1 wa dola. Amen.
Amen, amen.
Unaomba milioni 1 wa dola frère obasha. Sababu ukipata milioni 1 wa dola hapa Fizi, wanjuma na sale Yesu.
Eh.
Shini ya Fizi. Fizi ale Yesu manga. Mambo kidogo Kidogo. Amen, amen.
Amen.
Na ukifika kule mwisho wake unaanguka. Ndio maana pesa sio mlango wa kufunga majaribu, ni mlango wa kuyafungua. Mahali pekee ambapo utapata amani ni ndani ya Yesu Kristo.
Amen, amen.
Hapo tu, hapo tu, hakuna mahali pengine.
Amen, amen.
Miaka kadhaa iliyopita kuna rafiki yangu mmoja hivi akaja kunichungisha tu pesa twake tudogo. Ça fait un peu longtemps, tu 30,000 dollars twake. Akaniambia, "Ewa, unichungie 30,000 dollars, naenda kwanza Kenya," sababu alikuwa Mkenya. Alafu nikikuja nitakuja ibebe. Mimi katika hiyo miaka nilikuwa sijagusa 30,000 dollars. Nikaona envelope sac, nikaingia mnyumba nikaiweka chini nikaangalia. Asheri 30,000 dollars. Kama mtabara el Afrique du Sud hapa. Amen.
Amen.
Kwa zile pesa nikazishika nikaziweka nyumbani. Sikukuwa ninalala mpaka kesho Bwana alirudi. Asole anaenda hey, bye bye. Na hakuna mwizi.
Amen.
Amen. Ni bibi yeye, ale bibi yao.
Amen.
Hakuna mwizi.
Mm.
Kumbe pesa zinakosesha mtu amani.
Amen.
Pesa frère. Asa Mungu pesa mdogo mdogo unapata hapa kamito ka $2,000 unanunua dagaa. Bado.
Mm.
Pesa ukizipata vizuri unakosa amani. Na unakuwa busy kuliko watu wote duniani. Amen. Sasa hiyo hivyo inamaliza majaribu.
Amen, amen. Mm.
Haimalizi majaribu.
Oh.
Wengine wanafikiri labda kula vizuri ndio kumaliza majaribu. Kula vizuri sio kumaliza majaribu. Hapo ambapo tulikuwa tunafanya kazi hapo Kubaro, tulikuwa na kijana mmoja anaitwa Mieko. Mieko yeye alikuja akasema, hii chakula ya wazungu nitakula, nikula mpaka nionyeshe hii chakula kama mimi ni nani. Nikamwambia Mieko, hii chakula itakuua. Akaniambia hapana mzee, mimi nitakula tu. Sababu hii kazi ikiisha si nitarudia tena kuwa mwembamba. Nikamwambia ndugu, kunenepa ni haraka, kugonda sio jambo rahisi. Akasema ai bwana, mimi nitakula tu. Sasa pale tunakula pale, kulikuwa kuna kuliwa pale asubuhi, mchana, jioni, omo oyete yanji. Sasa ule ndugu akawa anakula, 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 tumbo yake ikawa huko. Asiku nyata nyata. Ete masema na yeye.
Amen, amen.
Nikamwambia abi omamale mshileni. Alikuwa hii tumbo itapunguka wakati kazi itaisha. Sasa hivi kazi iliisha. Hivi nafikiri ni zaidi hata ya miaka 3 au 4 tangu kazi iishe. Lakini mpaka leo ule Mieko tumbo ingali hivi. Ina maana kula vizuri sio mwisho wa jaribu. Amen. Yaani sioni mahali pengine utasema jaribu zimeisha isipokuwa tu ndani ya Yesu Kristo peke yake.
Amen, amen. Amen.
Amen, amen.
Amen, amen.
Najua ndugu moja mimi anajifanya anatafuta pesa sana sana, lakini anatafuta sana na hapati hata ng'o. Na anaenda huku, anaenda huku. Frère, nasikia misisi kuko shimo, naenda misisi. Frère, nasikia naenda kule. Bon frère, nasikia aseme kule kuko ingine shimo moja oro, naenda kule. Frère, abatafutaki bila Yesu. Katika hii dunia hii siri ya kupata inalala ndani ya Yesu. Usifikiri eti wewe sababu unatafuta sana, yaani utapata. Hapana. Hapana frère.
Amen.
Yaani kutafuta sana, hakikisha uko ndani ya nani?
Ya Yesu.
Na zaidi ya yote, hakikisha Yesu anakuongoza. Mnasikia wapendwa?
Amen, amen.
Hakikisha Yesu anakuongoza. On n'est pas attiré par l'argent, mais on attire l'argent. Quand on devient chrétien, l'argent doit te suivre. Unapokuwa Mkristo lazima pesa zikufuate. Hapana wewe kufuata pesa. Kazi zitakukuta nyumbani.
Amen.
Frère, hauna kazi, kuko kazi pale. Voilà. Yaani unajisikia unaongozwa na Roho Mtakatifu. Lakini kila siku j'ai l'honneur de demander cet homme. Frère, otola marame na marame mama papier.
J'ai l'honneur.
Na hautapita hata kwa interview.
J'ai l'honneur.
Moi je vous dis c'est que moi-même j'ai traversé. Mimi nilikuwa naona nimemaliza shule, nimesoma. Sasa kwa nini sipati kazi? Haya, acha nianze tafuta kazi. Wewe ni sababu sitafuti kazi. Nikaanza kwenye internet. Nikawa nina apply kila fasi. Nina pose makandidatures kila fasi. Naandika mabarua kila fasi. Lakini zote ya mwisho tu unaishia kwa interview, bakibandika wenyewe walipata, wewe hauko.
Mm.
Unaregrete, unasema qu'est-ce que c'est ça? Unarudia kwenye magoti, unaomba, unafunga. Tu pries, tu jeûnes. Seigneur, donne-moi un travail. J'ai besoin du travail, Seigneur. Kumbe ce que Dieu tient compte, ce n'est pas seulement ton travail, mais c'est ton âme. Amen. Ce n'est pas seulement upate franga, lakini Mungu anaona nafsi yako.
Amen.
Unaweza ukajitape hapa, ah, mimi nikipata franga franga nitakuwa Mkristo frère. Kumbe Mungu anajua wewe ukipata franga ndio utaenda na lote kabisa.
Lefu.
Kwa hiyo kikubwa kwanza, ingia ndani ya nani? Ya Yesu.
Amen. Amen. Amen.
Pénétrez d'abord là-bas.
Amen.
Pale ndani ya Yesu kuna usalama.
Amen. Amen.
Et là, Dieu va te dire ce que tu dois faire. Donc ne cherche pas d'abord l'argent. Cherchez d'abord Jésus. Sasa unajua kazi zilianza zipata aje? Zilianza nikuta nyumbani bila mimi kuandika. Kazi zote ambazo mimi nimefanya, sijawahi kuandika demande, j'ai l'honneur de demander l'emploi.
Jamais.
Ça me trouve état chez moi à la maison. Ewa, kuko kazi unahitajika pale. Kuna kampuni moja ya wazungu imekuja pale inaitwa Bandro. Eske unaweza enda tumika? Si ndio Mungu ule? Ninaenda na ninaanza tumika. Nikaanza kazi ya kwanza nikawa camp manager. Nikatoka camp manager ukaenda na komala komala macheo mpaka karibia kufika cheo ya mwisho. Kuna kampuni moja pale ya Tanzania ya Marekani inaitwa Alista James Company. Wanahitaji mtu sawa, unaweza enda tumika? Nikasema niko d'accord. Nikaenda. Kwa Alista nilikuwa DRC representative. Kuna cheo kingine ya kushindia hiyo. Na sikuandika barua siku hata hii.
Hata moja.
Nikakuja gundua, kumbe kupata kazi ni kuwa kwanza ndani ya Yesu. Na mule mumakazi fulani tulikuja gundua kitu kimoja. Kumbe munapitika mambo ya ajabu.
Amen.
Hapana kuombaomba kazi haraka kama hujaokoka. Mule ndio nilikuja kuta vijana wetu wa Baraka, ce sont des homosexuels. Ils font l'acte sexuel avec des hommes blancs. Kumbe muna masiri ya ajabu mle ndani. Mambo mazito. Sasa ukiingia mle kama hujaokoka utajikuta na wewe unaingia mle vitu. Amen. Kwa hiyo njia pekee ya kupata suluhisho kwa majaribu ulio nayo ni kuingia ndani ya Yesu Kristo. Amen, amen. Semeni amen.
Amen.
Na huyu Yesu hakatai mtu.
Mm.
Yesu ukija kwake anafurahi sana tena sana.
Amen. Amen.
Na Yesu anatupenda upendo wa ajabu. Mes frères, quand je parle de l'amour de Dieu, il y a quelque chose qui passe dans ma tête. Amen, amen. Un jour j'étais chez moi. Nilikuwa kwangu nyumbani ninalala. Ili sijui niite kama ilikuwa haikukuwa ndoto. Parce que je n'étais pas encore endormi comme ça. Nilikuwa sijalala sana. Niko mwangu nyumbani niko tu kwenye kitanda hivi kama napumzika. Nikaona Yesu Kristo anakuja. Dans ma chambre chez moi. Amen, amen.
Amen.
Et Jésus a commencé à m'enseigner sur l'amour qu'il a envers nous. Akaanza kunifundisha kuhusu upendo alio nao kwetu. Mais bien aimé, j'ai découvert une chose. Hatujajua jinsi upendo wa Mungu ulivyo kwetu. Mungu anatupenda sana.
Amen.
Sana tena sana. Upendo wa ajabu. Haleluya.
Amen.
Akaanza kuniambia watoto wangu, ninawapenda sana. Donc quand il parle, maintenant ce qui est grave. Wakati anaongea, si unasikia maneno eh? Yaani haya maneno yanaenda ti mpaka ndani ya nafsi yako.
Amen.
Alafu mle ndani ya nafsi unaona kitu, c'est pas comment expliquer ça. Kama vile picha, kama vile video inakuonyesha ule upendo. Qu'est-ce que moi je voyais quand Jésus me disait je vous aime beaucoup? Nilikuwa naona picha kama vile ya mwanamke mwenye na mtoto wake. Alafu ule mwanamke anapenda sana mtoto wake. Lakini ule mtoto hatambui jinsi mama yake anavyompenda.
Amen.
Yeye anaona kama vile mama yake anamchukia tu. Mama yake akimwambia nenda hapa, anaona kama mama yake anamchukia. Kumbe mama yake anampenda sana. Yaani sana ile ya sana. Mes frères, nilitoka pale na kuanguka kwenye magoti. Tout ce que j'ai fait, j'ai commencé à pleurer. Nikasema Mungu nisamee, mimi njoo wa kwanza. Sijajua upendo wako kwetu.
Amen. Amen.
Amen, amen.
Amen.
L'amour de Jésus envers nous ni amour moja iko extraordinaire. Na gisi tuko hapa hivi, Yesu anapenda kila mmoja wetu sawa sawa.
Amen.
Hakuna mwenye anapendwa sana kuliko mwingine.
Mm.
Gisi Mungu anavyopenda ule malaya kukishe, ndio kisha anakupenda na wewe.
Amen, amen.
Amen, amen.
Amen, amen.
Mungu, niseme Mungu ni upendo tu, hakuna kingine. Haleluya.
Amen.
Na Mungu ambacho anahitaji kwetu ni kwamba na sisi sasa tufanye hatua kidogo. Amen.
Amen.
Hatua kidogo tutakayofanya ni ya kukimbia. Ndugu, ulisema nitaisha na saa ngapi? Ye, hii sijaanza. Isha kwa saa 5 dakika 14. Yaani hivi niishe?
Mm.
Haleluya. Mimi ningali tu kumwanzo ya kwamba unapaswa ukimbie, sijafika mule msite.
Mm. Mm.
Sijaonyesha sasa kuhani wetu ni nani.
Amen.
Sijaonyesha mahali pa kukimbilia ni wapi.
Mm.
Amen.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Sijaonyesha mle ndani muna nini wakati unapokimbia. Yaani ningali mwanzo kwamba ukimbie mbio. Njoo nikaonyesha hii kukimbia mbio ni kazi yako. Hata kama unaambiliwa site njoo ile wende, lazima na wewe ukimbie.
Amen.
Yaani katika Ukristo una kazi ya kufanya. Na kazi yako ya kufanya ni kushinda majaribu yako. Na usikae kulialia sababu kila mtu anazo hizo jaribu. Si wewe peke yako. Amen. Na nikaonyesha pesa sio mwisho wa majaribu. Kula vizuri sio mwisho wa majaribu. Kuvaa vizuri sio mwisho wa majaribu. Kuoa sio mwisho wa majaribu.
Amen.
Vijana wengi wanafikiri hivyo kwamba nikioa maana yake majaribu yameisha.
Basi.
Mm. Ni mwanzo.
Wewe haujui kama kuoa sasa ndio mwanzo wa majaribu. Ukioa mwanamke, si ndio majaribu yanaanza? Na ukibatika hivi vibaya unaenda oa kisimungara. Ndio maana tunashauriwa kwa kuoa, nenda kwenye magoti.
Amen, amen.
Hakikisha Mungu anakuongoza. Sababu ukioa mwanamke mbaya ambaye hajazaliwa mara ya pili, ambaye hajaokoka, ni mbaya kuliko kuzimu. Mwanamke ambaye hajaokoka. Ya. Frere, na sisi tunaamini usipige mwanamke. Na sisi tunaamini usitusi mke wako. Umpende mke wako kama sehemu yako. Sasa hautampiga. Oh. Sababu toshi kombe.
Mm.
Toshi nkiombe.
Bope.
Washi mbwelewe.
Amen, amen.
Hivi tuna wandugu kila akisikia mahali fulani kuna kilio anaenda lala kukilio.
Sina mingi.
Akisikia kuko kilio anaenda lala kukilio. Hapo umelala muona lobi lelo. Unalala kukilio juu ya nini? Frere, niko na shida. Kama unaona naenda kukila kilio. Iwe kilio ya bukartie, iwe kilio ya jirani, iwe kilio ya mtu mwenyewe ayui.
Ya jamaa.
Yaani sikia tu kuko kilio tu. Anaenda lala kukilio. Lazima atalala hapa mpaka kesho asubuhi. Anaogopa moto ndani ya nyumba.
Amen, amen.
Silifika tu mpaka ndugu mmoja akapiga dada sababu ya huo moto. Kila siku wanaenda kwa mchungaji. Mchungaji, dada tena alinikosea. Nitafanyaje? Mchungaji atakwambia piga dada. Atakwambia vumilia tu, hayo ni majaribu yataisha. Unaona mpendwa, huyu ni shetani, ombea dada. Ndio ombe mpaka lole. Omba omba. Kesho tena, kesho yake tena. Sasa ule ndugu alikuwa amecheza kung fu.
Kung fu.
Alikuwa amecheza nini? Kung fu. Akaenda tena kwa mchungaji. Mchungaji tena tena. Mchungaji akasema, "Oye, ulicheza kidogo kung fu." Mimi najua hii yani ngumi hivi. Unasema aje mchungaji, nijaribu kidogo kwa dada. Mchungaji akamwambia, hapana usijaribu. Lakini uone jinsi Roho atakavyokuongoza. Si mchungaji anaruhusu vile. Si dada akakuja tena. Wewe dada akapata pa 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 pa. Dada mavi mikoyo chini.
Mm.
Dada ule tena haraka kwa mchungaji. Tena ananipiga. Tena mchungaji akasema, na wewe naye unazidisha.
Waita.
Frere, ulikosea kupiga dada, lakini dada na wewe unazidisha.
Amen.
Na wewe unazidisha. Wewe kila siku wewe tu, wewe tu. Frere, na wewe hapana kupiga dada. Mwende sasa muishi na amani. Bwana awasamehe, muendelee pa. Hamtatenga frere. Hatutamtenga. Hatutamtenga. Wewe nawe unazidisha. Ndugu, ukioa vibaya Unaoa taabu, unaoa jaribu. Na kwenye mambo ya kuoa kuna mambo mengi. Ndio maana chumba cha kuoa ni chumba kizito. Hapana kuwa haraka kusikiliza kesi za waliooana. Mimi watu wanaoelekeza hivi, sha one bibi. Mwende kule kwa Pastor ya Runjo huko. Mwende kule. Yeye atamaliza mambo yetu. Sio ni ile bibi. Tunaongea na furaha. Amen. Sababu ni mambo mazito. Hata tukienda kwenye injili, mambo ya kuoa, hapana, mimi siyagusi. Yaani ukija mtumishi, nataka tuonane. Mimi niko na shida, mume wangu ni kama vile mama yake amemloga, mama yake naenda kwa mchungaji wako. Hilo swala la kuoana hilo, nenda kwa mchungaji wako. Kama mume wako alilogwa na mama yake, nenda kwa mchungaji wako. Sababu kuna mambo mengi. Beaucoup de choses dans les affaires de mariage. Beaucoup de choses.